Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Moja ya maeneo ambapo watu siku hizi wanajivutia mtonyo mrefu zaidi kama mishahara na pesa mbalimbali, nadhani ni kwenye mpira wa miguu, kwa sababu hata ukiangalia mamilioni ya watu wamekuwa wakifuatilia mchezo huo, na ndio maana hata kila siku ukiangalia makampuni ya betting yanaongezeka na vitu mbalimbali vimekuwa vikiongezeka vinavyohusiana na mpira wa miguu. Sasa moja ya vitu ambavyo watu wengi hupenda kufahamu ni mishahara ambayo wachezaji wa timu fulani hupokea na kutaka kujua, je, ni mchezaji gani ambaye analipwa fedha nyingi zaidi kuliko wachezaji wowote ule kwenye ligi fulani. Lakini kwa hapa Tanzania mishahara kwa kiasi kikubwa imekuwa ni siri baina ya club na mchezaji husika, na hata pale unapobahatika kuisikia ni aidha kumetokea mgogoro. Kwa mfano swala zima la Faisal pamoja na Young Africans, ndio watu wakafahamu kuwa Faisal alikuwa anapokea shilingi milioni 4 kama mshahara wake. Lakini hiyo sio kesi, haiwazuii watu wengine kufanya research na kufahamu je, ni nani anapokea kiasi kikubwa kuliko wenzake kwenye ligi fulani. Mimi nitaanza na hapa Tanzania ambapo jarida la African Fact Zone limemtaja Stephane AZIZ Ki ambaye anacheza Young Africans kuwa ndo mchezaji ambaye analipwa fedha nyingi zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, akipokea takriban shilingi milioni 27 kwa mwezi. Pia African Fact Zone wameongeza kuwa Stephane AZIZ Ki pamoja na timu yake nzima walipokea zaidi ya shilingi milioni 512 pesa za Kitanzania. Ni ada ya usajili. Tunafahamu kuwa Stephane AZIZ Ki mwanzoni alikuwa akipiga pale ASEC Mimosas ya nchini kwao Burkina Faso, lakini baadaye wakaamua kumchukua Young Africans kwenye dirisha kubwa la usajili. Inasemekana kuwa ndo moja ya sajili ambazo Young Africans wamevunja kibubu kwa kiasi kikubwa zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa ghali zaidi. Ukiangalia umri wake, si kwamba maji ya jioni, miaka 26 bado umri unaruhusu kucheza mpira. Kwa hiyo Young Africans wakaamua kuvunja kibubu na kumchukua Stephane AZIZ Ki. Sasa jarida la African Fact Zone limemtaja Stephane AZIZ Ki kuwa ndo mchezaji ambaye analipwa fedha nyingi zaidi hapa nchini Tanzania. Lakini pia jarida hilo limekuja na orodha ya wachezaji ambao wanalipwa fedha nyingi zaidi barani Afrika, na nitakusomea kuanzia mtu wa kwanza mpaka mtu wa 10, alafu tutaangalia je, anatofautiana nini na mchezaji ambaye analipwa fedha nyingi hapa nchini Tanzania. Nafasi ya 10 inashikiliwa na Mohamed El Shenawy kutoka Misri ambaye anakipiga pale El Ahly ambaye analipwa zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa mwaka. Nafasi ya 9 ni Rami Rabia Misti kutoka pale El Ahly ambaye anapokea shilingi bilioni 2.1 kwa mwaka. Nafasi ya 8 ni Aliou Dieng kutoka Mali ambaye anakipiga pale El Ahly ambaye anapokea zaidi ya bilioni 2.1. Nafasi ya 7 ni Hussein El Shahat kutoka Misri ambaye pia anakipiga El Ahly ambaye anapokea zaidi ya shilingi bilioni 2.3. Nafasi ya 6 inashikiliwa na Mohamed Awad kutoka Misri pia ambaye anakipiga kwenye klabu ya Zamalek ambaye anapokea zaidi ya shilingi bilioni 2.3. Nafasi ya 5 inashikiliwa na Ahmed Fathi kutoka Pyramids ya nchini Misri ambaye anapokea zaidi ya shilingi bilioni 2.335. Nafasi ya 4 inashikiliwa na Ramadhan Sobhi kutoka Misri ambaye anakipiga pale Pyramids, anachukua zaidi ya shilingi bilioni 2.335. Nafasi ya 3 ni Keagan Dolly kutoka Afrika Kusini ambaye anakipiga pale Kaizer Chiefs ambaye anapokea zaidi ya shilingi bilioni 2.7. Nafasi ya pili anasimama Percy Tau ambaye ni raia wa Afrika Kusini lakini anakipiga pale kwenye ligi ya Misri ambaye anatokea kwenye klabu ya El Ahly ambaye anapokea zaidi ya shilingi bilioni 2.8. Nafasi ya kwanza ni Al Maamul kutoka pale nchini Misri ambaye anakipiga kwenye klabu ya El Ahly ambaye anapokea zaidi ya shilingi bilioni 3.5. Hizo ni kwa mwaka. Hizo ni fedha ambazo wanapokea watu kwa mwaka. So ukiangalia kuna watu ambao wanapokea zaidi ya milioni 300, milioni 400 kwa mwaka, lakini kwa Stephane AZIZ Ki tunaona anapokea kama takriban shilingi milioni 300 kwa mwaka mzima. So ni tofauti kubwa sana. Hii inaonyesha kwamba dhahiri shairi ukiangalia hao wote wanatokea pale ligi ya Misri. Kwa hiyo ligi ya Misri ni moja ya ligi ambazo ni ghali sana, watu wamewekeza fedha za kutosha. Kama mtu anapokea zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa mwaka, ambazo ukirudi kibongobongo ni bajeti ya timu moja ambao au timu mbili ambazo ni kubwa hapa Tanzania. Tunazungumzia Young Africans pamoja na Simba Sport Club ambazo ni kama bajeti yake ya mwaka mzima inaweza kuchukua kuanzia bilioni 3, bilioni 4 hapo, ambapo kwa wenzetu ni mshahara wa mtu mmoja. Lakini kwa mchezaji ambaye analipwa fedha nyingi zaidi hapa Tanzania anapokea zaidi ya shilingi milioni 300 kwa mwaka mzima. Lakini kule kwetu ni mtu, kule kwa wenzao Misri ni mchezaji ambaye anapokea shilingi milioni 300, huo ni mshahara wake wa mwezi. So inaonyesha dhahiri shari kwamba siku hizi kwenye soka watu wanavuta pesa ndefu zaidi na watu wamewekeza pesa ndefu zaidi. Hata ukifuatilia sajili zao wamekuwa waogopi kuvunja vibubu. Mtu anamchukua mchezaji kwa bilioni 2, bilioni 3. Wamekuwa wakivuta pia wachezaji kutoka barani Ulaya, wanawaleta pale Misri, wanakuja kukipiga kwenye ligi yao. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri shari kwamba Misri wako serious sana kwenye soka.
Hata sisi pia Tanzania tuko serious, lakini bado kuna gap kubwa kati ya soka la Tanzania na soka la Misri, hasa kwenye swala zima la uwekezaji kuanzia viwanja. Ukiangalia kule nchini Misri, karibia kila club inakuwa na uwanja wake wa nyumbani, lakini kwa Tanzania vilabu ambavyo ni vikubwa ambavyo tunategemea labda vina miaka mingi vingekuwa na viwanja vyao, lakini still bado vinatumia uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao ni uwanja wa Tanzania, uwanja wa taifa, uwanja wa serikali kama uwanja wake wa nyumbani. Hilo tu, hata ukiangalia kwenye miundombinu ya kuwekeza labda kwenye vijana, vilabu vichache sana ambavyo vimekuwa vikizingatia program za vijana. Wengi wamekuwa wakinunua wachezaji kwa gharama kubwa zaidi, japokuwa haikatazwi, lakini at least basi unakuwa na miundombinu ambayo inawasaidia vijana wako ambao wako chini. Tumeangalia Young Africans wameanza kujaribu na kuona baadhi ya matunda kama kina Clement Mzize, lakini pia kwa Simba Sport Club siku za nyuma walikuwa nayo, walikuwa na kina Sop, lakini baadaye kama ilipotea, na unakuja tukuona baadaye na koja kwa ajili ya ligi labda ya vijana, wakimaliza pale wale vijana mara nyingi hupotea. Lakini si hivyo tu, Azam FC ndio moja ya vilabu ambavyo at least imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwenye project ya vijana, kwa sababu tunaangalia kina Aishi Manula, kina Farid Musa, kina Shomari Kapombe wametokea pale Azam FC kwenye akademi yao. Kwa hiyo ni moja ya project ambazo tunaweza kusema Azam wamefanikiwa kwenye soka la vijana tofauti na Simba na Yanga. Wewe unadhani nani ambaye alikuwa anapokea pesa nyingi kabla ya kufahamu kutoka kwa African Fact Zone hapa Tanzania? Usisahau kusubscribe na kutana na post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport. Till next time, bye bye.